Jamii imetakiwa kuwapa kipaumbele watoto wa kike katika nyadhifa mbalimbali za uongozi ili waweze kujikwamua na changamoto mbalimbali zinazowakabili. Hayo yamesemwa na balozi wa Canada nchini Tanzania Ian Miles wakati akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake jijini Dar es Salaam kuelekea siku ya kilele cha mtoto wa kike duniani inayoadhimishwa Oktoba 11.
To raise awareness,
Kuwapa nafasi wasichana katika uongozi kutawasaidia kuonyesha uwezo wao walionao katika kuondoa changamoto zinazowakabili na kuweza kujikwamua katika maisha kwa kupata haki sawa na wavulana.
girls, and demonstrate our global capacity to work together to remove obstacles. Canada is pleased to partner with Plan International and to be partner of the Girls Take Over initiative.
Ambaye amepewa kwa muda kukaimu nafasi ya mkurugenzi wa Plan International nchini Zuhura Abdul amesema nafasi aliyoipata itamsaidia kuweza kujiamini na kuwa mfano wa wasichana wengine na kuwasihi wasichana wenzake kutokata tamaa.
Na kama mimi kuwa katika nafasi kubwa kama hii ya ukurugenzi wa shirika la Plan International. Kwa hiyo wasichana na wanawake wana talanta ya kuwa viongozi katika nyanja mbalimbali, na hiki ndicho kigezo na chanzo cha Girls Take Over. Mimi kama mkurugenzi wa Plan International na waasa wasichana wachukue nafasi na uongozi kwa sababu wanaweza.
Naye Francisca Mlingwa, msichana anayekaimu kwa muda nafasi ya ukurugenzi katika taasisi ya maendeleo ya Uingereza DFID, amesema changamoto zinazowakabili wasichana nchini zinatokana na mila na tamaduni zinazomfanya msichana kuwa ni mtu wa kutokuwa kiongozi, zikimpa nafasi mvulana kuwa kiongozi katika jamii.
Katika ule umri wa kujitambua wa kubalee, asipopata mwongozo mzuri, asipopata mtu wa kuweza kumsaidia afanye nini katika umri ule, anaweza asifikie yale malengo yake ya mbeleni. Ndio maana tunaona sasa hivi tuna changamoto kubwa ya mimba za utotoni, tuna changamoto kubwa ya watoto wa kike kuto kuweza kumaliza shule kwa wakati, tuna changamoto kubwa ya ndoa za utotoni kwa watoto wa kike, lakini pia kujitambua wao wenyewe kwamba wana uwezo wa kuendelea na masomo na kuwa na malengo ambayo yanaweza yakawasaidia mbeleni.
Kilele cha siku ya mtoto wa kike nchini kitafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam.